Yes, mapenzi yanaweza kumfanya binadamu akadhoofika kwa sababu ya mawazo, aidha ametendwa au ameachika kwenye ndoa yake au wamefarakana kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko naye. Sasa mara nyingi tumekuwa tukiambiwa kwamba mapenzi yanaweza yakabeba asilimia kubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Wengi huwa wana support usemi huu, lakini wengi huwa wanakataa pia kwamba haiwezekani mapenzi yakamdrive mtu kiasi kwamba akawa crazy ama akawa vyovyote vile ambavyo ikawa ni tofauti na muonekano wake wa kwanza kabla hajaingia kwenye mapenzi, umeona. Na hiki kitu kimemkuta pia mwanadada ambaye ni star wa Bongo Movie kutoka Tanzania, kutoka kiwanda cha filamu Tanzania, anaitwa Kajala, ambaye toka ameachana na msanii Harmonize ameonekana kama hayuko kawaida ama hayuko sawa hivi kwenye mambo yake ambayo anakuwa anayafanya. Tumekutana pia na comments ambazo watu wanajaribu kumwambia kwamba sasa hivi Kajala amekuwa motivation speaker, amekuwa na caption fulani ambazo kiukweli zinaashiria kwamba ni mtu fulani ambaye ametendwa ama ameumizwa sana kwenye mapenzi haya. Sasa Kajala ameonekana akiposti message ambazo zinasomeka na zina tafsiri ya kwamba anaumizwa sana na kitu ambacho pengine aliwahi kuwa nacho lakini sasa hivi hayuko nacho. Baadhi ya message ambazo Kajala anashare na mafans wake ama anashare na Watanzania ambao wanafuatilia mienendo yake na kazi zake pia kupitia Insta story, moja inasomeka, anything I lost was not supposed to have and anybody I lost was not supposed to be around. Afu akamaliza akasema simple. Sasa hii ni moja kati ya message ambayo pia inamuonyesha Kajala kama anaumia na jambo fulani, na wengi wanarelate pia na kitu ambacho kilitokea kwa Kajala pamoja na msanii Harmonize. Pengine yale mahusiano ni kama yamemwachia kovu fulani hivi Kajala mpaka kuwa na posti message kama hizi. Nyingine inasomeka kama Dear God, thank you for never leaving me and always loving me. Akaweka mikono kama anashukuru. Sasa hii ukija hata kwenye maandiko pia kwenye imani mbalimbali tunafundishwa kwamba tushukuru kwa kila jambo. Pengine ana regret kwa vitu ambavyo amevipitia, lakini pia kwa mahusiano ambayo pengine aliacha akaenda zake kwa mtoto wa Kimakonde. Inawezekana sasa hivi Kajala ana regret, ndio maana message kama hizi zinakuwa haziishi, umeona? Sasa kitu kingine ambacho kinatuonyesha kwamba Kajala sasa hivi ni kweli amegeuka motivation speaker, kuna message nyingine pia imeonekana kupitia Insta story yake inasema, don't waste your energy trying to force something that is not meant to be. Hizi message zote ni kama zina mlengo fulani hivi na ni kama zina maana fulani hivi kwenye maisha ya Kajala na mafans wake. Kitu ambacho wanakizungumza ni kwamba inawezekana Kajala bado anaumizwa sana na issue ambayo inaitwa mapenzi, umeona? Sasa una kitu gani ambacho unaweza ukamwambia Kajala? Aidha arudi tu kwa Makonde Harmonize ama atafute mtu mwingine pengine awe naye kwenye mahusiano. Hii inaweza ikamuondolea pia mawazo ambayo yuko nayo, pengine upweke umeshamshinda sasa hivi na vitu vingine kama hivyo. Dondosha comment yako hapa chini alafu mwambie kitu chochote Kajala.